Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma, tunayemtukuza na kumwabudu kama istahikivyo kufanya hivyo, kumwabudu na kumtukuza. Rehema na amani zake ziwaendee manabii wote na mitume aliowatuma katika huu ulimwengu, ikiwemo mtume wetu wa mwisho kabisa, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zetu, ndugu zangu katika imani, ni chukue nafasi hii kumshukuru Allah ambaye katupa wasaa na nafasi kama hivi kuweza kuzungumza. Wallahi alhamdulillah. Ndugu zangu, kuna jambo moja dogo tu niongea hapa kwa ufupi. Kwa hiyo naomba uniazime sikio lako kusikiliza kidogo. Nimezungumza sana kuhusiana na habari za Imamul Mahdi, sababu ya ujio wake, fitna, muonekano wake, kila kitu, mpaka nikafika sehemu ya kuzungumza mtazamo wangu kumhusu huyo Mahdi, na nikatoa mtazamo wangu kwamba huyo Mahdi atakuwa ni bwana MBS. Kama ukuweza kuona darasa za nyuma, pita kwenye chaneli yangu zipo, uangalie. Siwezi kuzungumza hapa kila siku habari hizo. Ingia kule kaangalie darasa za kumzungumza Mahdi. Nimezungumza sana sifa zake na kadhalika. Kwa mpaka nafikia stage ya kumpoint MBS, nimetafakari na kutafakari na kupata jawabu hilo. Na huu ni mtazamo wangu. Sasa wale wapuzi wangu, wapinzani wangu, sijalazimisha mtu kunifuata. Wewe unaweza kuona sio sahihi, ukawa na usahihi wako ukaufuata pia. Na uwezi, wewe huna mamlaka ya kunilazimisha mimi nikufuate wewe, wala mimi sina mamlaka ya kulazimisha wewe unifuate mimi. Kwa hiyo tunapopishana kifikra, wewe shika njia yako, mimi shike njia yangu. Allah tabaraka taala anajua zaidi. Na sasa leo watu wale wapinzani wangu utakuta wanakutilia na nini? Wanakutilia, wanakufanyia ile, unajua ile kipindi cha mtume yupo hai, Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Maka, Makureshi na Mayahudi walikuwa na tabia moja. Wenyewe wakiambiwa kitu hawasikilizi au hawakifuati. Wanakaa baadaye wanakuja wanangojea, ni mbona wewe mtume yupo kwenye hali mbaya huyu, alisemaga hivi Mungu wake anamsaidiaga sana huyu, mbona ana hali ngumu hivi? Yaani wanakuhadaa. Hata tabia kama hii ipo kwa Waislamu wengi leo ambao kibla chao sio Maka, kibla chao kipo Washington. Waislamu wa namna hii wako wengi sana saizi, wengi sana, ambao wao ni rahisi mno kukuvunjia heshima, kwao hawajali, hawana habari kwamba kumvunjia heshima Muislamu anayetamka shahada ni katika dhulma, ni katika kula riba, ni katika mlango mkubwa wa riba. Hawana shaka kwamba kula riba ni kutangaza vita na Allah tabaraka wa taala. Hawana shaka kwao, kwa sababu kibla chao kipo Washington. Oh, hawana shaka. Kwa hivyo ule ulikuwa ni mtazamo wangu, na tunaposema mtazamo maanake sio 100%, kuna uwezekano wa kuwa hivi, kwa sababu mimi nimetoa mtazamo kwa maono yangu, Allah anaweza akaleta hivi. Ehe, ndicho ambacho nilipenda watu tuweze kufahamu, tuweze kuelewa. Lakini pia vile vile issue ya Iran na Israel. Iran na Israel, tumeona jana katikati hapa kuna ceasefire. Wanasema ceasefire, sio ceasefire, kitu kama hicho Kiingereza. Yaani pana Israel imeomba usitishaji wa mapigano kwa muda kidogo. Baada ya kuomba huu usitishaji wa mapigano, Irani imeanza kusherehekea sherehe mjini kwake kuashiria kama imeshinda vita dhidi ya Israel. Lakini mimi ninavyoona, mtazamo wangu, hii sherehe ni sherehe ya kilio kinachokuja mbele. Wale jamaa sio wajinga. Hivi nishaongea sana huko nyuma kuwafahamisha kwamba tunapowazungumzia Israel, usiwazungumze kama Israel.
Tunazungumzia watu ambao kwenye Qur'ani wameitwa kwa jina la Yajuja wa Majuj. Achana na kesi, achana na maneno si Juja ni wanyama si nini, tupa huko. Hakuna mnyama hapa, wale ni watu. Kwa tunapozungumza watu wanaoitwa Yajuja wa Majuj, tunazungumza kwa maana pana. Wale ndio Juja ambao Allah amewasema kwenye Suratul Isra kwamba amewasifu ni waja wake wakali kwa vita. Hakuna anayewaweza wale isipokuwa yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe atawaweza kupitia mja wake Masihi bin Maryam na Imamul Mahdi. Kwa hivyo sasa wale saizi wame take pause kwanza, kwa sababu malengo yao kwanza yameshafanikiwa. Ya kwanza ilikuwa ni kuondosha uongozi na wale watu wataalamu wa nuclear, wanasayansi wa nuclear. Wakaondosha makamanda wengi sana. Nyinyi juzi mnasema kamanda yupo hai, huyo kamanda ni mpya, huyo ni kaimu kamanda ambaye kakaimu na amekosa kosa, nafikiri bado yuko hai. Lakini kwa asilimia kubwa malengo yao Israel yamefanikiwa, sababu ilikuwa ni kuwaondoa wale makamanda na kweli wamefanikiwa. Iran anashambulia kwenda mbele, yani anaenda ni kama vile mtu umemchoma na kasindano kwenye kalio, yeye akarusha ngumi 20, hajui anampiga nani, ta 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 ta, tupa tupa ngumi tu, haelewi anampiga nani. Ndio Iran alivyokuwa. Alipoona akashambuliwa, yeye akawa anashambulia kwa fujo. Anashambulia kwa fujo bila ya kuangalia nini anakifanya. Na ndio maana juzi kashambulia Qatar. Marekani alishapata intelligence kwamba hizi tukishapiga hivi jamaa ataangalia kambi zetu. Kwa hiyo kifanya Marekani ni kuhamisha watu kwenye kambi zao, vitu wakaviweka sehemu maalum. Iran aliposhambulia Iraq na Qatar alikuta magovu, hakuna kitu ndani. Jamaa wana intelligence kubwa. Wale jamaa Marekani wana intelligence kubwa sana. Hao ndio juu yao. Hakuna anaweza kupigana nao. Na ni lazima sasa hivi wapo katika fikra wanafikiria. Mbona ameomba siku 12, nyinyi mnasherehekea. Tusubiri baada ya siku 12. Muda huo unakuwa rafiki mzuri sana kumtegemea. Muda huo na majibu ya kila kitu. Allah tujalie uhai sote, tutashuhudia tukachoendelea. Lakini niseme tu hii ni mapumziko ya muda, tutashuhudia makubwa zaidi yanakuja. Israeli sio wa kushindwa. Kushindwa kwa Israeli tunapaswa kujua kwamba akishindwa manake Masihi mwenyewe hatokuja. Akishindwa manake Masihi Dajjal, Masihi wa uongo hatokuja. Na akishindwa manake Imamul Mahdi hatokuja. Kwa hivyo Israeli lazima ishinde vile vita, na ikishinda ndio mwanzo wa kufunguka milango ya kutokea kwa dalili kubwa zingine za kiyama, ikiwemo kuja kwa Masihi Dajjal, ikiwemo kuja kwa Masihi bin Maryam alayhi salam. Allah tabaraka taala ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh.